Mambo vipi? Muda mchache uliopita kocha wa timu ya taifa ya England Gareth Southgate ametaja kikosi cha wachezaji 33 ambao wanaingia kambini kwa maandalizi ya dimba la Euro, michuano ambayo itagaragazwa nchini Ujerumani kuanzia tarehe 14 mwezi Juni mwaka huu. Tuanze na safu ya ulinda lango, yupo Dean Henderson ambaye ni kipa wa Crystal Palace, kipa nambari moja wa England Jordan Pickford kutoka klabu ya Everton, Aaron Ramsdale wa Arsenal pamoja na James Trafford wa klabu ya Burnley. Katika safu ya ulinzi yupo Jarrad Branthwaite kutoka Everton, Lewis Dunk wa Brighton, Joe Gomez kutoka Liverpool, Marc Guehi wa Crystal Palace, Ezri Konsa kutoka Aston Villa, Harry Maguire kutoka Manchester United, Jarell Quansah umri wa miaka 21 ambaye amekuwa nguzo muhimu katika safu ya ulinzi ya Liverpool msimu huu. Luke Shaw ingawa ametatizwa na majeraha, lakini huenda akajumuika na kikosi hicho, maanake hivi sasa ameshapona. Alafu John Stones wa mabingwa Manchester City, Kieran Trippier kutoka Newcastle United na pia bingwa wa EPL nahodha wa Man City Kyle Walker. Katika safu ya kati wachezaji waliojumuishwa ni Trent Alexander-Arnold wa Liverpool, Conor Gallagher wa Chelsea, Curtis Jones vilevile wa The Reds, kinda wa Manchester United Kobbie Mainoo, alafu kiungo wa Arsenal Declan Rice pamoja na Adam Wharton amekuwa moto wa kuotea mbali tangu asajiliwe na Palace kutoka Blackburn Rovers, ana umri wa miaka 20, ndiposa amejumuishwa kwenye kikosi hichi. Kisha tumalizie na safu ya mashambulizi: Jude Bellingham wa Real Madrid, Jarrod Bowen wa West Ham United, alafu yupo winga wa Crystal Palace Eberechi Eze, Phil Foden mchezaji bora England msimu huu, Anthony Gordon wa Newcastle United, Jack Grealish kutoka Man City, mfungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini Ujerumani Bundesliga na nahodha wa Three Lions Harry Kane, James Maddison wa Spurs, mchezaji bora aliye na umri mdogo katika soka nchini England msimu huu Cole Palmer kutoka Chelsea, winga wa Arsenal Bukayo Saka, mshambuliaji wa Brentford Ivan Toney pamoja na Ollie Watkins ambaye alikuwa anaongoza katika assist kwenye EPL msimu huu na pia aliongoza Aston Villa kufuzu kushiriki UEFA Champions League baada ya kumaliza kwenye nafasi ya nne. Kumbuka Southgate ana kibarua cha kupunguza idadi kutoka 33 hadi 26 kabla ya tarehe 7 mwezi Juni. Kwa hiyo kuna wachezaji saba ambao watatemwa kwenye kikosi hichi. Baadhi ya wachezaji ambao ni majina makubwa waliotemwa kikosini ni nahodha wa zamani wa Liverpool Jordan Henderson. Inaonekana uamuzi wake kutoka Al Ettifaq nchini Saudia kujiunga na Ajax Uholanzi huenda ukawa umemponza, manake hana nafasi. Vilevile mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford pia fomu yake imeshuka msimu huu, ndiposa ametemwa kikosini. Na pia fulbeki wa Chelsea Reece James amekuwa nje muda mrefu akitatizwa na majeraha, kwa hiyo ametemwa nje ya kikosi. Kwenye dimba la Euro, England imepangwa katika kundi cha pamoja na Slovenia, Denmark na Serbia. Mechi ya ufunguzi itakuwa tarehe 16 mwezi Juni dhidi ya Serbia. Nipe maoni yako kuhusiana na kikosi hichi. Je, unaona England watatoboa katika makala ya mwaka huu ya Euro? Kumbuka makala yaliyopita mwaka 2021 walikwenda hadi fainali, kwa bahati mbaya wakapoteza kupitia mikwaju ya penalti dhidi ya mabingwa Italia.